Bismillahi rahmani rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala hadha an-nabiy al-amin Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wa tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, suala nililouliza la kuhusu ria katika swala ametukataza Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, na zimepokelewa hadithi nyingi sana ambazo amezizungumzia mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. Wanasimulia ashabu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wanasema siku moja raa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rajulan la yatimu ruku'ahu wa yankuru sujudahu fi salati faqala alhabib law mata hadha ala hadhihi alhal mata ala ghairi millati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yankuru salatahu kama yankuru alghurabu dama. Hadithi hii Bwana Mtume Muhammadin wanasema kuwa alimuona mtu mmoja. Huyu mtu alikuwa anaswali na katika kuswali kwake la yatimu rukuahu, wala hatimizi pale anaporukuu, yani anaposwali anaswali anavyotaka yeye. La yatimu rukuahu wa yankuru sujudahu wa huwa yusalli, na anadokoa swala yake wakati wa kusujudu hali ya kuwa yeye anaswali. Bwana Mtume Muhammadin akasema lau mata hadha ala hadhihi alhal, laiti akifa huyu mtu katika hii hali ambayo anayeswali pasina kutimiza kurukuu, pasina kutimiza kusujudu, mata ala ghairi millati Muhammadin, atakuwa amekufa pasina mila ya Bwana Mtume Muhammadin ambayo ni maelekezo dini aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume akasema yankuru salatahu kama yankuru alghurabu dama, anadokoa swala yake kama anavyodokoa kunguru damu. Mathalu alladhina la yutimmu rukuahu wa yankuru sujudahu kamathali aljai'i alladhi ya'kulu tamra au tamrataini la yughnihi anhu shay'a. Mfano wa mtu ambaye anayedokoa swala yake na wala hatimizi rukuu yake, kama mfano wa mtu ambaye mwenye njaa. Huyu mwenye njaa anakuwa anapata tende moja akala au tende mbili akala, tende ambazo hazimsaidii kitu chochote. Mfano huu anautoa Bwana Mtume Muhammadin kwa wale ambao wanaeswali swala zao kwa matamanio yao, kwa ria zao, yani wao hawaji msikitini kwa maelekezo aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammadin, bali wao wanakuja kwa kuwa watu wawaone kuwa wanaswali. Wanavyokuja hapa hawatekelezi ile ibada kama alivyofundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammadin. Kinachotokea wao sasa wanataka kuwaonesha watu tu kuwa wanaswali, ndio utakuta anadokoa tu swala Katika kurukuu, kabla hata hajasema subhana rabbiyal a'la mara tatu hazifiki, yeye tayari ashamaliza kurukuu na ashasimama raka nne, utazani kama ameswali raka moja. Na watu hawa Allahu jalla jalaluhu amewapa waid shadid siku ya Kiyama, watu wote ambao wanaswali pasina maelekezo aliyofundisha Bwana Mtume Muhammad, wanaswali kwa ria swala zao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya surati Al-Qalam, yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujud fala yastati'un khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhillah وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza yauma yukshafu an saqi, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakunjua ugoko wake kwa wale watu ambao waliokuwa wanaswali kwa matamanio yao, wanaswali pasina mafundisho aliyofundisha Bwana Mtume Muhammadin, wanaswali kwa ajili ya kuwaonyesha watu kuwa wao waonekane wanaswali. Yauma yukshafu an saqi, siku ambayo Allah atakunjua ugoko wake. Wayudauna ila sujude, kisha wataitwa hawa watu waje kusujudia ugoko wa Allah. Wataitwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Ili wafahamike na wajulikane kuwa je, yale ambayo waliokuwa wanayafanya hapa duniani yamekuwa sahihi, ili mtihani wao uwe kamili. Basi fala yastati'una, hawataweza kusujudu, kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ajili gani? Hapa duniani walikuwa wao wanasujudu, wanafanya ibada zao sio kwa maelekezo aliyotufundisha Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa mafundisho aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao walikuwa wanafanya kwa matamanio yao, kwa kujionyesha kwa watu, waonekane kuwa wanasali, lakini mbele ya Allah sasa kitakachokuwa fala yastati'un, kitakachokuja khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla, itakuwa macho yao imefunikwa na wasiwasi. Khashi'atan, watakuwa wenye kuogopa, alafu wamefunikwa na wasiwasi. Kwa ajili gani? Wanajua kwa duniani wao walikuwa hawafanyi ibada ile aliyoielekeza Allah subhanahu wa ta'ala, ile aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo lao litakuwa zito, litakuwa haliwezekani. Ndio maana Allah jalla jalalu azungumza ndani ya Qur'ani al-Karim, fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ama wale ambao wenye kupetuka mipaka wakaathirika sana na uhai wa dunia, hawa watu hawana mafikio isipokuwa mafikio yao yatakuwa katika moto wa Jahannam. Wale ambao waliokuwa wanafanya ibada pasina maelekezo ya Allah jalla jalalu, basi mafikio yao wao watakuwa katika moto. Ndio maana unarejesha aya yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujud fala yastati'un khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla waqad kanu yud'auna ila sujud wa hum salimuna.
Hawa watu walikuwa wanaitwa kwenda kusujudu, kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa wako wazima, lakini nyakati hizo wao walikuwa hawataki kusikiliza yale aliyoyasema Allah Subhanahu, aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad, walikuwa wanafuata matamanio yao. Sasa wale ambao wenye kufuata matamanio yao pasina kufuata maelekezo aliyotuelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala na aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mafikio sahihi wanasema aljazau min jinsi al-amal, malipo utalipwa kutokana na vitendo vile ambavyo wewe umevifanya, hautalipwa tofauti na vile ulivyofanya. Lakini wale ambao wenye kumwogopa Allah wakaziwia nafsi zao kutokana na matamanio ya nafsi zao zinavyowapeleka, wakaachana na ria, wakaachana na yale ambayo wao wanataka waonekane kwa watu, wakawa wanafanya ibada kwa usahihi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala awaambia ya kwamba hawa watu wataingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Allah atusaidie sisi tujiepushe na ria katika ibada zetu, tufanye ibada zetu kwa mafundisho tuliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. Wa kullu ami wa antum bikhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.